Mimi siwezi kusema kauli ya chama taifa. Mwenyekiti wetu anaona kila kitu, kamati kuu kila kitu kinaripotiwa, na katibu mkuu ameshatoa maelekezo kwa makatibu wa kanda, tuna compile ripoti nzima nchi nzima. Ila kwa hatua ya sasa kama ambavyo nimesema, watu wetu wote washiriki hizi process, na vikao vya kamati kuu vitakuja suni, tutachambua aliyotokea, aliyoendelea, na wampuuze kwa kina na wamdharau. Na wito wangu kwa wananchi wote nchi nzima, naomba nirudie, wananchi wote nchi nzima, kwa wito wangu kwa wananchi wote nchi nzima, kama hamwezi kuandamana, hamwezi kushindwa kuomba. Sababu kuomba mnaomba mkiwa vyumbani kwenu, vyumbani kwenu Wambura IGP aje, vyumbani kwenu OCD aje, mnabaki wenyewe. Mkimlilia Mungu kwa sauti kubwa. Sio maneno haya yanasemwa na wanasiasa wengi, ila mimi nasema kwa sababu namjua Mungu nayemwamini. Tukasema tunaanza kufunga tarehe 1 kwa siku 7 kulilia haki katika uchaguzi na kumwambia Mungu apigane na hao wote wenye hila na nchi. Na wakishia, mtamshangaa Mungu kuliko mnavyoweza kudhani. Na mimi ni wito wangu kila mtu, natasema kwa niaba ya imani yangu mimi kama Mkristo, ombeni. Sasa naonaga kuna mockery kwenye mtandao, mkuomba kuomba kuomba nini? Ombeni. Mkiomba nyie vizuri kwa bidii, Mungu anasema mkiniomba kwa bidii na mkajinyenyekeza, mimi naomba. Mimi naomba. Nawahakikishia hawa watu wote walioshiriki uchaguzi kufanya uhuni na hizi hila wanaweza kufanya, aliyekuwepo kwenye kikao, aliyetoa wazo, aliyepanga mpango, aliyetenda, aliyethibitisha, wataokotwa kama kuku wa kideri. Niaminini ninachowaambia, na naomba wito uende kwa watu wote. Anzeni sala ikiwezekana kesho kwa siku 7. Kimaliza maombi ya siku 7, nenda katoe sadaka kwenye kituo cha yatima, mwambie Mungu, sina nguvu tena. Kama hamwezi kuandamana, tukiwaita kwenye maandamano, haya maombi mnafanyia chumbani kwenu. Na kama unaogopa kutoa sauti, mke wako ni mkuda, omba kimoyomoyo. Alafu mkishamaliza hayo maombi kwa siku 7, mimi na ushuhuda wa haya mambo naosema katika maisha yangu, na ushuhuda wa haya mambo. Mimi huwa sibragi ninavyomtaja Mungu kwenye jukwaa la kisiasa, huwa sibragi, huwa sijivuni. Ninamjua Mungu ninayemwamini, ninamjua kabisa, namjua. Nimemuona akijibu maombi mengi katika maisha yangu. Na waomba wananchi wote nchi nzima kwa imani zenu, na hasa wale wa imani yangu ya Kikristo, ombeni. Zaburi ya 35 inasema, Bwana utapingana nao na wapingana nami, utashika ngao na kigao, utasimama unisaidie. Shimo wanalochimba wakina Mchengerwa watumbukie wao. Na haya maombi yanasema yawe hivi: aliyepanga mpango kama ni Nchimbi na Makalla, yani kuanzia aliyepanga mpango, aliyeshiriki mpango, aliyewezesha mpango, anayesaidia kwenye mpango, mwisho maombi umalizie hivi, waokotwe kama kuku wa kideri. Hata mheshimiwa, uone hiyo kama ndio mbaya? Sio roho mbaya, tunaokoa nchi men, sio roho mbaya. Watu wakifanya hivyo nchi nzima, watu wakaomba. Na mimi napendekeza kesho tuanze, mtaona hawa wanaofikiri watakuwepo madarakani kwa wizi wa mwaka 2025, mtawatafuta mtawaona, mtawatafuta mtawaona. Mimi hili ndo naweza nikasema kwa sasa, kwa sababu sifikirii kwenda porini, sifikirii kuokota jiwe, sifikirii kumzuru mtu, ila nafikiria kuwa mtumwa kwa Mungu ili Mungu aisaidie nchi. Me, I love this country, na naumia ninavyoona mambo yanatokea, kwa sababu naona utawala bora unaumizwa. 20 years back wakati naoa nilijua mambo labda ni ya miaka miwili mitatu tu.
Sasa naona yani sasa mpaka anaanza kuwa mdingi kabisa, ni mambo yabadiliki. Sasa maana yake ni nini? Sugu aliniambia mzee Kambona alianza hii ngoma zamani. Sasa ni hivi wananchi, ingieni kwenye prayer ya kufunga na kuomba kwa siku 7. Wanaanza kesho waanze kesho. Wanaanza kesho kutwa waanze kesho kutwa. Wanaanza tarehe ngapi waanze tarehe ngapi. Lakini angalau fanyeni baada ya siku hizo 7. Hawa wanaopanga uhalifu, nisikilizeni kwa makini na mtaniambia, na wanaosaidiwa kupanga uhalifu mtawatafuta wala mtawaona, kwa sababu mtauona uwezo wa Mungu katika nchi hii. Mungu ataipigania nchi mwenyewe. Sasa mheshimiwa amekuwa mhubiri, sijawa mhubiri, lakini nataka nimtaje Mungu katika hili dawati la siasa ili Mungu azihirike kabisa. Na wale mnaotuvizia vizia, mkikaa kikao kingine chochote kupanga mipango juu yetu, hamta kikao kingine cha pili. Hamtakaa kikao kingine cha pili. Viongozi wa dini, endeleeni kukaa kimya. Endeleeni kukaa kimya, lindeni leseni zenu. Sababu siku hizi hata leseni za kanisa ni zenu. Sio za waumini, ni zenu. Kwamba mheshimiwa, mimi hapa unajua bana, naona mambo lakini nikisema haya mambo naweza nikaletewa shida. Kanisa sio lako. Kanisa sio lako. Kanisa ni la Mungu. Ukiletewa shida kwa kusema ukweli, ni Mungu kaletewa shida. Wewe ni nani hata umsaidie Mungu kupigana? Chungaji, kaeni kimya, tuna maaskofu. Tena si wengine siku hizi mnatuogopa. Tukija makanisani humo mnaogopa hata kutupa nafasi ya kusalimia, mnasema tupungie kwa mbali.
Kwa upande wa mkurugenzi msimamizi wa mchakato mzima wa uandikishaji wapiga kura, anasemaje kutokana na malalamiko haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mkoa wa Simiyu?
Tumemuona Mheshimiwa Lema apungie kwa mbali. Kuna siku na nyinyi mtapungia kwa mbali men. Off. Na vile vile msingi mkuu wa kanisa. Jamani, napoliongea kanisa, mimi ni Mkristo.
Tumeona changamoto nyingi ambazo zimejitokeza katika mikoa mbalimbali, lakini hakuna mkurugenzi ambaye alisimama kuzungumzia malalamiko hayo.
Kwa ninapoongea masuala ya imani huwa mara nyingi naongea sana imani ambayo hao wengine watajua tunaongea, lakini sijui kama mnaelewa, kwa sababu nikitaka kushindana nao nitashindana nao.
Kwa upande wa mkoa wa Simiyu tumebahatika kukutana na mkurugenzi na amezungumza yale ambayo anayaona katika mchakato mzima wa uandikishwaji wa wapiga kura.
Nitashindana nao kwa maandiko, nitashindana nao kwa kila kitu, kwa sababu najua maandiko na nasali.
Naomba tumsikilize.
Wachungaji na maaskofu, saidieni nchi. Nilikuwa nasikiliza wimbo wa Meshach, Shadrach na Abednego. Nimeusikiliza nikasema, hivi wachungaji wa siku hizi kama hawa wapo? Wale mabwana, mfalme nani ule? Nebukadnezar alitengeneza sanamu. Ala, sanamu ni nini? Sanamu, mtu anaweza kufikiri sanamu eti ni kama ile hapo mnarasa. Sanamu, tabia inaweza ikawa sanamu. Sasa hivi nchi ina sanamu, ina tabia za kisanamu, uchawa. Nebukadnezar alivyotengeneza, wapambe wake wakamwambia, bwana mfalme, kuna vijana watatu wa Kiebrania, Meshach, Shadrach na Abednego. Hawataki kufanya nini? Kusujudu. Mfalme akawaita. Akamwambia, bwana nyewe Meshach, Shadrach, mmesemaje? Wakamwambia, mfalme uishi na milele. Kwanza wakambariki. Lakini watu kwambie bro, sanamu hiyo ambayo umeiweka tuisujudie, hatutaisujudia, kwani tunamjua Mungu wa mbinguni tunaye muamini. Wakasema na tunajua Mungu atatuokoa, sio habari? Alafu akaconclude hivi, mfalme, lakini hata kama Mungu atakuwa yuko busy huko mbinguni akasahau kutuokoa, bado hatukusujudii. Mfalme akaamuru atupwe kwenye tanuru la moto. Mfalme akaenda kupiga chabu aone wameteketea, akakuta wako wazima na kuna mmoja akaongezeka malaika. Mfalme akawaambia tokeni. Alafu akatangazia ile himaya yake, kuanzia leo Mungu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa Shadrach, Meshach na watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu. Angalieni msije mkawa mnaabudu sanamu. Mimi kuna mmoja alinipigia simu siku moja, mheshimiwa, na ujumbe wako kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia akasemaje? Nikajua Roho Mtakatifu hawezi kupiga dili ya wizi, lazima atakuwa na mambo ya maana. Bwana akasemaje?
Siwezi kukwambia simu yangu inasikilizwa. Nikaambia Roho Mtakatifu wako huyo anakuwa boya huyo. Roho Mtakatifu anamuogopa kipindi kile diwani ndio Roho Mtakatifu wako anaogopa. Hapana, ni mambo. Nikamwambia amekwambiaje? Amesema ujilinde sana, udumu. Nikamwambia mambo ndio Roho Mtakatifu alikwambia kwamba huwezi kuongea kwenye simu, simu yako inasikilizwa. Hata watumishi wa Mungu mtakaonisikiliza, kuna sanamu nyingi sana zimezaliwa katika mfumo wa tabia. Msiingie katika maagano ya kumkufuru Mungu. Simamieni misingi ya haki katika nchi. Nyie mlitakiwa muwe wa kwanza kuliko sisi, kwa sababu nyie mnajua hata ramani ya kwenda mbinguni, na mnatuambia mbinguni huwa kuna barabara za dhahabu. Kwa hata mkitangulia tutawakuta. Simamieni haki kwa gharama kubwa.